Katika ulimwengu wa filamu, mtu anayeua watu wema huitwa jambazi au huwekwa katika kundi la wahalifu. Lakini mtu anayeua wahalifu, hata kama si kazi yake kisheria, huonekana mtu mwema sana au shujaa. Lakini vipi katika maisha ya kawaida, mtu huyu anachukuliwa vipi? Unaweza usiwe na jibu sasa, lakini wacha nikuletee kisa cha mtu huyu, kisha wewe utaamua umweke kwenye kundi gani mwisho wa video hii. Stori hii iliombwa na mtazamaji wangu anayeitwa Kasmina Saif kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. Pedro Rodrigues Filho alizaliwa mnamo tarehe 17 Juni mwaka 1954 huko Santa Rita do Supacio, kusini mwa mji wa Minas Gerais ulioko nchini Brazil. Wazazi wake walikuwa ni wakulima. Alizaliwa kichwa chake kikiwa kimechubuka, na hii ni kwa sababu baba yake alimpiga tumboni mama yake alipokuwa na ujauzito wa mtoto huyo. Pedro aliwahi kusema kuwa kwa mara ya kwanza kabisa alitamani kuua alipokuwa na umri wa miaka 13, alipokuwa akipigana na binamu yake mkubwa. Anasema siku moja aliwahi kumpiga mtu mmoja na kumsukumia kwenye shamba la miwa na kumwacha afie hapo badala ya kumchukua na kumpeleka hospitali. Alipofikisha umri wa miaka 14, alimpiga risasi hadharani makamu meya wa mji wa Santa Rita do Supacio kwa sababu alimfukuza kazi baba yake aliyekuwa mlinzi wa shule fulani katika mji huo kwa tuhuma za kuiba chakula cha shule. Kufuatia tukio hilo, Pedro akaamua kukimbilia katika mji ulioitwa Mogi das Cruzes Preto ulioko huko Sao Paulo, ambapo alianza kuteka na kuua wafanyabiashara wa dawa za kulevya, jambo lililompa umaarufu mkubwa katika vyombo vya habari, na hiyo ikampa jina la utani la Pedrinho Medeta. Muda mchache baadaye, Pedro akakutana na mwanadada aliyeitwa Maria Aparecida Olimpia, aliyeitwa jina la utani la Bonita, ambaye walianza kuishi pamoja. Baada ya muda kupita akiwa na mwanamke huyo, Pedro akampa ujauzito, lakini kwa bahati mbaya binti huyo aliuawa na kiongozi wa genge fulani la wahalifu ambao walikuwa na uadui na Pedro. Pedro akaamua kuondoka na kwenda kulipiza kisasi, na alihakikisha ameua kila mmoja katika genge hilo, akiwachinja watu wote waliohusika na hilo genge. Mnamo tarehe 24 Mei mwaka 1973, akiwa na umri wa miaka 19, alikamatwa na kufungwa kwa kosa la mauaji. Rekodi za polisi zilionyesha kuwa Pedro alitumia muda wake mwingi wa utu uzima akiwa gerezani. Siku moja Pedro akiwa anasafirishwa na mfungwa mwenzake katika gari la polisi, wote wakiwa wamefungwa pingu katika mikono yao, Pedro alimuua mwenzake. Baada ya polisi kufungua mlango, walishangaa kukuta Pedro amemuua mfungwa mwenzake, na alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo, alidai kuwa amemuua kwa sababu mtu huyo alikuwa ni mbakaji. Pedro akapewa kifungo cha miaka 126 kutokana na makosa yaliyopita na hili alilofanya akiwa chini ya ulinzi. Japokuwa alipewa kifungo hicho, alikuja kuachiwa baadaye, kwani sheria iliyokuwepo nchini Brazil kwa wakati huo haikuruhusu mtu kukaa gerezani kwa zaidi ya miaka 30. Hivyo baada ya kukaa gerezani kwa miaka 34, aliachiwa tarehe 24 Aprili mwaka 2007, na ripoti zinadai kuwa alipotoka gerezani alienda katika mji unaoitwa Fortaleza uliopo Ceará. Mnamo tarehe 15 Septemba mwaka 2011, Pedro alikamatwa tena na kufungwa kwa kosa la kuchochea maandamano akiwa huko katika mji wa Balneario Camboriú. Miaka 7 baadaye, yaani Disemba 10 mwaka 2018, aliachiwa kutokana na kuonyesha tabia njema.
Mara nyingi katika matukio yake, Pedro aliwaua wahalifu akiwasaka kwa kutafuta majina na anwani zao kabla ya kuwaua kikatili kwa njia mbalimbali. Ingawa alisema kuwa njia anayopenda zaidi ya kuwaua wahalifu ni kuwachoma-choma visu au kuwakatakata hadi kuwaua. Katika baadhi ya matukio, aliwakamata wahalifu hasa wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kuwatesa hadi kufa. Tangu alipoachiwa kutoka gerezani mwaka 2018, alitangaza kuwa ameacha kufanya mauaji na kuwa hana mpango wa kufanya hivyo tena. Hivyo Pedro akaanza kuwa YouTuber, yani mtu anayetengeneza maudhui na kuyaweka katika mtandao wa YouTube, na chaneli yake iliitwa Pedrinho X Medeta, ambapo alikuwa akichambua vitendo vya kihalifu vinavyofanyika na kushauri watu wasijihusishe na vitendo hivyo vya kihalifu na kwamba magenge sio mazuri na hayatakiwi kuendelea katika jamii. Mwandishi mmoja kutoka nchini Brazil anaitwa Kasoi alibainisha kuwa umaarufu wa Pedro unaweza kuwa ulitokana na ukweli kwamba nchini Brazil ni 10% tu ya kesi za mauaji zinatatuliwa na hivyo kusababisha watu kukosa uaminifu na vyombo vya sheria. Ripoti zinasema kuwa siku ya tarehe 5 Machi mwaka 2023 majira ya saa 4 asubuhi, Pedro alipigwa risasi na kufariki papo hapo baada ya kushambuliwa na watu wawili waliokuwa wamevalia vinyago, yani mask, waliokuwa kwenye gari huko katika mji wa Mogi das Cruzes. Na baada ya kufanya mauaji hayo, waliacha gari waliloenda nalo eneo la tukio na kuchukua gari nyingine na kukimbia. Hadi sasa hakuna mtu yoyote aliyekamatwa kwa mauaji hayo. Pedro amefariki akiwa na umri wa miaka 68 na katika maisha yake yote ametumia miaka 42 akiwa gerezani. Baada ya kutazama video hii, unajibu gani kuhusu Pedro? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982.